Aza.
Oa.
Umesikia? Hapa kuna dem nilikuwa naongea naye. Anataka nimwandikie nyimbo.
Andika sasa utaka usema.
Sasa sikiliza kwanza.
Mchapie verse mzee.
Umesikia? Anataka mimi huyu nimeshaongea naye kikawaida vyote, anataka nimuimbie nyimbo.
Ningekuwa najua kuimba kubabeki.
Sasa nataka yale maneno ya uongo yale ya kudanganya ndo niyawekee.
Unaonaga mwongo sana. Twende kazi.
Nataka niyaweke hayo maneno ya uongo ili akisikiliza ajue kweli namwambia ukweli.
Ehe.
Hapa mimi niliwazaje? Nilitaka niseme nimpe kila kitu, yani ile baby nataka nikupe kila kitu changu baby.
Sasa hiyo melody kali ila ujumbe wanadai.
Unaweza
Nikupe kile kitu changu wanakitaka kabisa. Yaani mapema hey, una gitaa baby naomba.
hapo sasa hapo
Una kitanda naomba.
anaweza akakufilisi.
Eh, anakufilisi kwa.
Basi hapo umesikia tufenyeje?
Ahadi zisiende huko.
Basi nimwambie nipo tayari kupoteza kila kitu changu ili iwe hatudaiani.
Eh.
Yaani nakuwa niko tayari kupoteza au niko tayari
Hapo kwa watu wana follow up, wanafuatilia umepoteza kweli. Ni kweli Chadi, kama kweli umepoteza kila kitu, nani anakuonea huruma, nataka niwe na wewe. Ngoja nione ulivyopoteza kuja na kuta kile kitu kipo.
basi hata niuze.
Sasa nataka hela. Wewe sio uongo mzuri. Niuze kila kitu changu. Labda mwambie kwamba baby, uza vitu vyako alafu uje kwangu. Sasa iweke kisanii. Mimi mambo ya kisanii siwezi.
Aha, yeye kule anapokaa alafu aamie ngoja nijaribu.
Hiyo ndio ujanja. Uza vitu vyako.
Hapo tuanze tu. Baby unaonaje? Uuze kila kitu chako uje kwangu kuishi na mimi.
Ah! Ah! Mama.
Hiyo sasa umesikia?
Hapo unasikia boda boda brum brum nishafika.
Umesikia sasa, sikiliza. Ukisema we mwanamke gani wa daa sasa hivi umwambie auze vitu vyake eti aviuze eti kweli hata asiombe ushauri kwa marafiki zake.
Kabati, dressing table auze.
Auze eti auze kitanda uje ukae naye hata hajanijua vizuri hapo.
Tena mbaya zaidi wanawake wengi wanaishi kwa mashoga zao.
Au unakuta unamwambia auze, anakwambia nimeuza, kumbe ameuza wanja.
Hautaamiliki kitu bro. Ka foundation kale amepoteza nini? Wigi la 5,000 kapoteza nini? Washangaa huyo kajaa.
Hapa hii itakuwa changamoto. Sasa
Hapo hapo ahidi ambavyo havionekani.
au nimwambie basi
Piga umboso humo vitu ambavyo mtu havioni.
baby nikupe moyo. Zile nikupe moyo nikupe.
Sema sasa watu wana magonjwa ya moyo anakuomba kweli. Chadi, mama yangu amepata shida ya moyo. Ule moyo vipi? Ule moyo vipi Chadi? Una moyo.
Hapa sasa. Basi mimi nimwahidi hata niko tayari, ngoja, niko tayari kufa.
Moyo bwana. Nipo tayari. Yaani zinakuja.
Niko tayari kufa.
Nikupe muda wa muda hawezi kukubali. Sasa unasema utafanyaje?
Muda vitu vile.
Kufa? No, no atataka. Sasa fanya hivi. Hizi tia ahadi sawa kwamba nikikupata tutafanya hichi na hichi. Kama ule alisemaga nikikupata milele nitafurahi. Sijui ya nini nikupata.
Nikikupata kwa hapa hapo nishakuelewa kwamba nikikupata
Kuna kuna nikikupata nitakupa gari langu lile gari. Waachia bondi.
kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani ushampata.
Ila niko tayari kufa.
Nikikupata kujiua. Sasa iweke kisanii mimi hivyo vitu siwezi.
Au nikikupata nikupeleke kwa hapo, ngoja nione.
Jamaa.
Baby, nikikupata niko tayari kujiua. Baby, baby, nikikupata niko tayari kupoteza kila kitu.
Hey, hey.
Baby, nikikupata niko tayari kukupeleka kwa wazazi.
Baba na mama. Ah.
Nikikupata. Ila hivi hii hapo imekaa sawa, lakini mimi na wasiwasi kuna wanawake wengine makatili, anaweza akaja kweli amekupata, amekuja kweli umemmalizana naye, akataka kweli nani, wewe mtu ametaka akitaka kukuua.
Hapo tutafute tu rapa. Hivyo vitu hivyo mwe no. Sasa hadi amekuja wewe mpumbavu. Hajapata mimba.